Usalama wa chakula haswa kutokana na msukumo wa maji unaendelea kupigwa upatu na serikali kadhaa.
Ona yikalu. Makofi, makofi tafadhali, makofi.
Jumanne, serikali ile ya kaunti ya Machakos ilizindua mradi wa maji huku naibu wa gavana Francis Maliti akisema mradi huo utachangia katika kufaidi wenyeji zaidi ya maelfu katika kaunti ya Machakos.
So when we get partners like Davis and Shirtliff to come and support us, even rehabilitate the existing boreholes, this goes a long way to touch again our life, particularly the lives of our women and children in the rural areas.
Maliti alisisitiza kuwa kwa miaka mingi wenyeji wamekuwa wakitembea kilomita mingi ili kupata maji safi ya kunywa, akisema mradi huo wa maji utatumia kawi ya jua kufaidi shule vilevile na hospitali.
This county had less than 100 boreholes operating. Machakos is a water scarce county, but since then we have built our capacity to 600 and something boreholes.
Vilevile, katika azma yake ya kugombea kiti cha ugavana, Maliti alionekana kuwasuta wapinzani wake walio katika kambi ya naibu rais William Ruto kutokana na matamshi yake ya bottom up economy.
I believe, I don't know whether it is a trickle down or a bottom up approach. But it looks like trickle down. I'm sure.
Thank you very much, Your Excellency.
Anthony Muthiani, Undugu TV.